Lengo hasa ni kuhamasisha ufanyaji mazoezi, kwa sababu watu wengi wanazungumza wanasema, MZEE wa UPAKO wewe kama uzeeki, kwani uzeeki bwana? Tumekusikia tukiwa wadogo sisi, niko form 1 na kusikia unahubiri tu. Sijui kama sizeeki, maana hakuna mtu ambaye hazeeki. Na nakuta kuzeeka kwangu au uzee wangu ni jicho lako tu. Mwingine anaona mzee, mwingine anaona sizeeki. Lakini siamini kama kuna mtu ambaye hazeeki. Siamini hivyo kwa sababu Biblia inasema Musa alikufa akiwa na miaka zaidi, alikuwa na miaka 120. 120. Miaka 40 aliishi akiwa Misri kwa Farao. 40 mingine aliishi akiwa Midian, 40 mingine jangwani. Lakini macho yake hayakupofuka na wala nguvu zake hazikupunguka. Macho yake hayakupofuka Moses, na nguvu zake hazikupungua, japo ni mzee wa miaka 120. Lakini maandiko yanatoa sifa, yanazungumza kanuni. Kanuni ni kanuni, kanuni haiwezi kuiepuka. Kanuni ni kanuni. Nasema mheshimu baba na mama katika zile amri 10. Ni amri moja ina ahadi. Mheshimu baba na mama, siku zako zitapata kuwa nyingi. Baba yako wa kiroho, mama yako, baba yako wa kiroho, mheshimu. Mtu yote ambaye alikufundisha siasa, mheshimu. Alikufundisha mambo ya udaktari, ulimkuta kwenye intake ya udaktari, akakushika mkono, bado unaanza, akawa na wewe kinagaubaga, au mwalimu wako, mheshimu. Mtu yoyote ambaye amekupa maji wakati wa jangwa, mheshimu sana, ili upate kufanikiwa katika hilo eneo, ili upate kufanikiwa katika. Usimwabudu, mheshimu. Waambie moyo wako usimsahau mtu huyu, kwa maana yeye ndio chimbuko wewe kufika hapo. Baba wa mbinguni alimtumia. Mheshimu baba na mama, utapata kuwa na uheri. Lakini leo kwa wazazi hawaheshimiwi sana kama Torati inavyotutaka. Hiyo inafanya vijana wengi mzeeke kabla ya wakati. Na mzee ana kijana ana miaka 50, kijana kabisa, miaka 50 kijana amezeeka. Mzee mpaka na afadhali. Kijana miaka 45 mzee umechoka. Heshimu baba na mama. Lakini pia kuto kutembea na makondo kando moyoni. Usitembee na maadui kwenye moyo wako. Uadui kama hutautia maanani unakufa wenyewe. Uadui kama hautautilia maanani huwa unakufa wenyewe. Usimtilie maanani adui yako anayekuzonga kwa maneno mabaya, anayekuzonga kwa fitina na majungu, anayefanya kila namna ya kuhujumu. Hapa anacheka lakini moyoni mwake anapotea. Ukimpuuza uadui huwa unakufa wenyewe. Adui ukimtia maanani, basi uadui huo ni kama unautilia mbolea upate kustawi zaidi. Puuza adui yako bila kuathiri usalama wako. Unampuuza lakini unazingatia usalama wako, wa watoto wako, familia yako, taaluma yako. Maana ukimpuuza, ukimwona mnyonge, huwezi kujua mambo yake ya chini chini anayofanya dhidi yako. Lakini mpuuze. Mimi wakati mwingi watu wanasema kama hivyo, wanasema mzee, kwa nini mzee wako? Mimi kwanza, mimi ni mtu na msimamo sana. Ninapanda na kuja. Mimi ni mtu mwenye msimamo sana. Kama kuna dhambi ambayo nimeishinda mimi ni uongo na unafiki. Huwa sisemagi mambo ambayo siyaishi. Na yaishi na yaishi nayohubiri na nahubiri na yaishi na kuyaamini. Huwa siumbishwagi na hoja nyepesi na matusi au kashfa ambao ziko chini ya viwango vya watu wenye akili. Sitishitishwi na maneno ya kijinga ya kwenye mitandao hata kidogo. Ni mtu imara sana.
Ndio maana nimejifunza kwamba wakati wote kelele za adui zisikuyumbishe. Wakati wote tafakari kimya cha rafiki. Adui hata akisema wewe fulani pewe boda wewe wewe wewe, achana naye. Anatimiza wajibu wake wa kumsaidia shetani kuhakikisha kuna baadhi ya watu wanakwenda jehanamu. Puuze. Lakini wakati wote shtushwa na kimya cha rafiki. Heri kelele za adui kuliko kimya cha rafiki. Kimya cha rafiki ndio kinatisha. Wakati mmoja Yesu alikuwa familia yake haimkubali sana, kama kabisa Mariamu na watoto wake wale wengine wakamfuata mahali Yesu anahubiri. Wakaja watu wakampa ujumbe, Yesu, we, mama yako Mariamu na ndugu zako wako pale mlangoni wana mazungumzo na wewe. Yesu akasema, nani ndugu yangu na mama yangu? Sasa ndugu yangu ni huyu anayenisikiliza. Akashiti mambo ya mama yake na ndugu zake, akaendelea kuwahudumia wale ambao wanamsikiliza. Wakati wote huwa tunashtuka sana. Mimi kama mchungaji, Mkristo anayesali aliyeabudu kwangu, mimi kiongozi wako kwa miaka 7, 8, 10, anapokaa kimya ndio nashtuka, ndio najiuliza kulikoni. Lakini kapata mashambulizi dhidi ya mtu tu. Sasa mzee pako sikuelewi wewe lolola. Sasa mimi ndio maana uko zehebu lako, ndio maana wewe Mluteli, mimi GRC, mimi ni Gospel Center, mimi sio Mluteli, mimi sio MTAG. Uko TAG, mimi niko zehebu langu hilo, sawa tuelewani. Kuna mahali mimi na watu tukubaliani. Mimi sisali Sabato, mimi sisali Katoliki, sababu kuna mahali Katoliki mimi hatukubaliani. Mambo ya kawaida tu. Wala Mkatoliki sitamshangaa akisema mwelewe Mpentekoste. Kipi cha ajabu? Kawaida tu. Au Mkristo akasema simuelewi Muislamu, kawaida sana. Ndio maana unaitwa Muislamu, unaitwa Mkristo, maana kuna mahali hamuelewani. Tena wenda muelewani katika hoja za msingi. Kwa mimi mzee wako sitishwi na mtu anasema sikuelewi. Mimi kama akiongea muumini wangu ana miaka 7, ana miaka 10, ana miaka 30, muumini wangu yuko hapa. Anasema sikuelewi mchungaji. Hapo nitasema tukae tuzungumze, kulikoni bwana? Hunielewi katika eneo gani? Katika eneo gani? Kwa hiyo mimi nasema na watu wote mchukue kitu. Mtu yote ambaye hakuelewi afu anakushambulia, mpuuze, usimtie maanani. Hiyo ndio sababu mzee upako mnasema sizeeki, sio sizeeki, nazeeka. Lakini sio paka pesa na udongo mzuri, lakini nazeeka. Mimi nilianza kuhubiri injili miaka 43 iliyopita, kwani sizeeke bwana? Labda na nayo kuzeeka ni macho ya mtu tu. Wengi wanaona mimi mzee. Labda pako naona mzee, kwani macho ya mtu, jicho la mtu. Nachosema usitie maanani sana kelele za hao wanaotakia mema. Wakiona blue kwako watasema njano. Ukisema njano wanasema umesema blue. Ukikohoa wanasema umetapika. Wanasema umetapika. Japo nimekohoa au umetapika. Achana nao kabisa. Wala usiweke moyoni mwako. Utapunguza miaka ambayo Mungu amekupa kukaa duniani. Sema kama Yesu, ndugu zangu ni hawa wanaonisikiliza. Usikubali kuhusika na mambo yasiyokuhusu. Usitoe, usijipe umuhimu ambao huna. Yaani kuna umuhimu ambao huna. Mzee Upako unaweza kushambulia Wakatoliki. How come? Au unashambulia Waislamu. How come? Au niko hapa naanza kumshambulia sijui Mwasumbi, yule Mwasumbi. How come? Nini maana yake nini? Au namshambulia George Banari, mhubiri watu, yuko TAG yake kwa bila za ya kazi gani najikondesha bure. Najaza maasila na maana hasira zinaleta nyongo. Unapokasirika katika mambo ya Yesu kuhusu unajaza sumu kwenye mwili wako. Ndio tena kijana mdogo tu ana miaka 30, ana miaka 45, ana miaka 50, usoni amekauka kama kazee kama miaka 80. Nini? Kanajaza sumu kenyewe. Kwa mambo ambayo haimuhusu. Unajipa umuhimu ambao huna. Umuhimu ambao huna. Unaanza kwenda kuropoka sio habari ya nani, sio habari ya Kenyatta wa Kenya, sio habari ya waziri mkuu, sio habari ya mkuu. Wewe kama nani mheshimiwa? Hao nini maana yake nini? Sio habari ya askofu gani? Ni askofu gani? Kwa kazi gani mheshimiwa unajaza sumu bila sababu? Kwa mimi mzee wako sinaga mambo hayo na dili na kile ambacho Mungu kwacho nimeitwa, ambacho kwacho nitatoa hesabu. Mimi sitauliza kwa ajili ya Misri, sitauliza kwa ajili ya Ethiopia, sitauliza kwa ajili ya Kenya, Sintaulizwa kwa ajili ya watu, nitaulizwa kwa ajili ya watu, ya wajibu wangu ambao Mungu amenipa. Wajibu wangu ambao Mungu amenipa. Nitaulizwa habari ya watoto wangu wa kiume na wa kike. Nilifanyaje kuhakikisha wanangu au waumini wangu wanafika mbinguni? Sintaulizwa habari ya wengine. Wengine wote mambo yao nitaongea kwa jumla. Walevi ndawakabili kwa ujumla wao. Sintamlenga mtu. Makahaba ndawasema kwa ujumla wao. Sintamlenga mtu. Ndailenga dhambi na uovu, sio mtu. Ndalenga ile dhambi na uovu ya ulevi na ukahaba na ushirikina na uongo na rushwa na ubaguzi wa dini na ukabila. Ndalenga ile dhambi, sio mtu. Basi ndio. Kwa hiyo nasema mheshimu baba na mama, miaka itakuwa mingi, lakini pia tia maanani kimya cha adui, achana kelele za adui. Tia maanani kimya cha rafiki, achana na kelele za maadui. Tilia maanani kimya cha rafiki, achana na kelele za adui. Tuona unakuwa kama mtende jangwani. Utakuwa mtende jangwani. Utakuwa sawa na mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji, kamwe hautasinyaa. Yote nimeokoka na mpenda Yesu, na Yesu ni mwana wa Mungu, lakini sio Mungu. Lakini sio Mungu. Na mwana wa Mungu ni neno la heshima tu. Maana Mungu hazai wala hajazaliwa. Hata Yesu mwenyewe ukimsikiliza kwa Baba ananyenyekea. Yamemfika mwalimu shingoni, Getsemane anapiga magoti. Anasema, Baba, kikombe kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Inakuwaje unamlinganisha huyu na babake? Sinamtakia mabaya huyu. Yanamkuta ya dunia makubwa magumu ya kusulubiwa, anapiga magoti mwalimu Getsemane. Sasa Baba, niepushe na kikombe hiki. Sasa mimi nakuwa mtu, sasa nimezoea mtu. Yesu anakuwa Mungu kwa maana ametokana na Mungu, lakini sio Mungu. Mimi nakuwa mtu maana nimezoea mtu, nitakuwa maajabu mimi nimezoea mtu afu nakuwa nyani. Ndio maajabu. Kwa lazima nimezoea mtu nitakuwa mtu. Yesu ametokana na Mungu, kwa Yesu ni Mungu kwa maana ametokana na Mungu. Lakini Yesu sio Mungu. Huyu anamuitaga Baba. Bwana Yesu, tufundishe kuomba sasa, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Mbinguni hamna baba ila moja tu. Huyo. Wala hamna kiongozi ila mimi tu. Na kwenda kwa Baba kuandaa mahali. Ili niwepo na nyinyi mwepo. Baba alinipeleka. Mimi na Baba tu wamoja. Mimi ni Emmanuel, Mungu na wanadamu. For stop like this. Kwa hiyo keta hoja nyepesi hapa sijui. Oh. Bwana wewe baki na zebu lako. Tusifuate. Hiyo zebu lako bado naamini Yesu ni Mungu, baki nalo hilo. Usinifuate fuate mimi. Nasema natoa hamasa kitabu cha Timotheo, mazoezi yafaa kidogo kwa ajili ya mwili. Mwisho sasa, miongoni mwa sababu wengine wanasema mzee usiozeki, nami sikubali kwa zeki na zeka, lakini miongoni mwa sababu kuwa na afya nzuri ni sababu nafanya mazoezi. Hapa na gym hapa ni nyumbani kwangu. Siwezi kwenda gym kule mtaani. Basi ikifika muda kama huu nafanya mazoezi hapa, saa nzima naitumia kimbia, kuondoa kitambi kidogo na kadhalika na kadhalika. Niwatakie wakati mzuri. Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante kunisikiliza. Shalom, shalom. Bye bye.